Kufika kwa aliyekuwa mbunge wa Nyeri mjini na wakati mmoja waziri katika wizara ya jinsia na pia miradi maalum Esther Murugi mbele ya kamati ya ardhi bungeni kuliibua msisimko sihaba, huku wabunge wakimkaribisha kwa maswali sihaba.
Who have said that?
And does working for 5 years give you experience?
Who have said that?
Well, honorable members, declaration.
I think we need to understand each other, what I'm trying to say.
Order, Kimani.
Ni hali ambayo wakati mmoja ilimfanya mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri kupandwa na mori kuhusu maswali ambayo Murugi alikuwa akiulizwa.
No, but then let me free to talk of what I think.
Madam Chair, Madam Chair, Madam Chair, Madam Chair, point of order.
Madam Chair,
Please, if you can just ask your question.
Madam Chair, before we continue, Madam Chair, once we No,
I can leave.
You are withdrawing.
relax.
No, I can leave.
Good.
Madam Chair, allow
Madam
If you think that's how it
me.
Chair, allow me to
Madam
should be,
intervene.
Chair,
Madam Chair.
we cannot say about somebody.
Madam Chair, Madam.
Madam Chair, allow me to intervene. Madam Chair, we are in a vetting committee. We are in a vetting committee.
I really would like to
Swala la umri pia ikaibuka, huku wabunge wakishangaa ni vipi Murugi mwenye umri wa miaka 65 angeweza kufanya kazi iliyopaniwa kupewa vijana.
I can walk. Running, I can run if the commission wants me to run, I can run. I go to the gym every morning. So I would say I'm fit. I'm fit than the 35, fitter than some of the 35-year-old. So I don't think that is really an issue, and age is but a number.
Watatu kufika hapa akawa ni Profesa James Tuitoek aliyekuwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Egerton, na licha kuonekana mtulivu, aliwapiku wabunge kwa ukakamavu wake kwa kujibu maswali haswa kuhusu iwapo anamiliki shamba eneo la Magarini. Imekuwa ni shughuli ndefu na kikamilifu kwa kupigwa msasa kwa makamishna wateule wa tume ya ardhi nchini, haswa ikizingatiwa kwamba makamishna wa hapo awali wamekashifiwa vikali kwa kutumia mamlaka vibaya. Je, zoezi hili litasaidia kupambana na zimwi la ufisadi katika wizara ya ardhi? Angela Cheror, K24, katika majengo ya bunge, Nairobi.